Reached out, I know it. He had to be.
Leo nimekuletea kitu ambacho wengi wamekiona ndivyo, lakini kumbe baada ya kuchunguza nikajua kwamba sivyo. Hii ni video ambayo inamuonesha Trump akiwa na askofu. Wengi waliamini kwamba Trump alimtekenya mkono askofu yule, kitu ambacho nilikuja kugundua sivyo baada ya kuangalia kwa makini na kujua vitu ambavyo vilikuwa vimeingizwa katikati ili kutengeneza tukio zima kama ile. Ni vitu ambavyo wanafanya watu wengi kwa ajili ya kuchafulia watu majina. Kama unavyoona labda kuna picha mtu amechafuliwa jina, picha yake labda imetoka yuko uchi sehemu somewhere, lakini editing ambazo wengine zinafanywa, lakini nyingine ni za kweli. Lakini unapotaka kujua ni editing, mpaka utumie akili ya ziada ama umpate editor ambaye yeye kazi yake ni kuedit, ndipo ajue kwamba ni wapi ambapo kimeingizwa kitu ambacho sio. Hebu fuatana na mimi nikuoneshe video hii moja ambayo Trump anaonekana kabisa akimtekenya mkono askofu huyu. Moja kwanza uitazame mwanzo mpaka mwisho, afu baadaye nitakuweza kufafanulia ni wapi ambapo pamekosewa.
So when Trump reached out, I know it. He had to be disappointed that.
Sasa tizama hapa. Tazama hapa, tazama hapa, hapa. Hii nguo ya askofu ni ndefu, imefunika karibu kufika kwenye vidole, karibu kufika kwenye vidole. Na pia hii nguo ya Trump, hii inaonekana kabisa hapa hakuna shati linaloonekana, ni koti tu ambalo limeishia na shati linaonekana liko kwa ndani. Lakini unaporudi hapa sasa ambapo inaonekana kwamba alimtekenya mkono, tunaona tayari nguo ya askofu inakuwa imepanda juu. Kwa hiyo huyu ni mtu mwingine ambaye aliweka hichi kipande, na hapa kwenye mkono wa Trump tunaona kabisa kwamba shati sasa linaonekana kwamba limechomoza, wakati kule mwanzo ukiangalia kule mwanzo lile shati halikuwepo, lile shati hili halikuwepo hapa, panaonekana hakuna shati. Lakini pia hii nguo ya askofu ni ndefu, imefika karibu kufunika vidole vyake kama unavyoona hapo. Lakini pia ukiangalia nguo hii, ili joho la askofu ni joho la moja kwa moja kutoka juu mpaka chini, halina mwingiliano wa nguo yoyote. Lakini tunapokuja mbele tena hapa kidogo, tizama hapa, tunaona tayari ili joho la askofu, joho hili la askofu tayari la nguo nyingine ambayo iko kwa juu na joho likaingia ndani. Sijui kama unaelewa mpenzi mtazamaji, joho limeingia ndani ya nguo ya askofu. Lakini pia nikurudishe nyuma hapa, hii nguo ya askofu hii tunaona ina vifungo vingi hapa, takriban hapa kuna vifungo kama 6 ambavyo vinaonekana ambao ni vingi vingi. Lakini kwenye hili joho la huyu ambaye ameweka kipande hiki tunaona vifungo kuanzia juu hapa, kuna kifungo kimoja tu ambacho kinaonekana na kingine cha pili kidogo sana. Kwa hiyo inawezekana hapa kulikuwa kuna vifungo vitatu tu ukipima kwa urefu, lakini tofauti na mwanzo tunaona nguo ya askofu ina vifungo 6 kwa ujumla, vingi tu ambavyo vinaonekana, vingine vimeendelea kushuka chini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hebu kuwa makini unapoangalia video, usianze tu kuwalaumu watu. Tazama kwanza, je, kuna ukweli wote Na mpenzi mtazamaji, najua umejifunza vitu vingi kupitia hapo ulipo, kupitia video hii ya Trump ambayo alikuwa akimtekenya askofu mkono. Niendelee kukusisitiza na kuendelea kukuomba please, hebu subscribe channel yetu kama hujafanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vitu vingine vipya kila mara. Jina langu ni Dismas Urasa ama Dr. Zero kama alivyozoea kuniita kwenye comedian. Niko maeneo ya studio hapa, ndipo ilipo ofisi. Tunafanya kazi nyingi za video shooting, editing, photo editing, photographing, photo shooting, kila kitu tunafanya kupitia studio yetu ya Ebeneza, na hii ni Ebenezee TV moja kwa moja ikikurushia matangazo yako kutoka hapa. Keep watching mpenzi mtazamaji, asante sana.